Sikia. Sisi tulioko huku, Mheshimiwa Mbunge, sisi amini tutafanya tunayoweza na kwa akili ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kuhakikisha jimbo ambalo tumekupatia sisi wenyewe tuongoze linaendelea kuwa salama, na vision na mission ulizonazo sisi tunakuwa sehemu ya kusababisha uweze kuachieve, na sisi hatuwezi kuwa hata siku moja kuruhusu vitu vyovyote vinaweza kusababisha azma yako na vision na mission ulizonazo zikakwamia barabarani. Sisi tutahakikisha yote ulio dream mwaka jana wakati unaomba votes, na sisi tulikuwa tunatembea na wewe wakati mwingi kuhakikisha yote ulio dream yatimie. Sisi tunakuwa sehemu ya kusafiri na wewe kuhakikisha yanatimia, si ndio jamani? Mheshimiwa Naibu Waziri, umetushika mkono sana. Naamini hii kazi uliyoifanya ya kutafuta shilingi milioni 10 kwa wadau ni kazi kubwa sana, na hii inaonyesha namna gani una PR nzuri kwenye jamii. Unakubalika na jamii, ndio maana vitu kama hivi tunaweza kuvipata. Sio kitu rahisi hiki ukaingia tu sehemu ukapata vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 10. Ni ishara kwamba una PR nzuri, jamii inakutazama vizuri, na sisi tunakuombea uendelee kuwa na moyo huo, watu nje ya Babati waendelee kukutazama vizuri, ili sisi watu wa Babati tuendelee kufaidika. Jamani, mimi najiona ni mkuu wa wilaya mwenye bahati. Unajua hapa kuna wilaya tano hapa kwetu, lakini kwenye wilaya yangu nikipiga macho huku kulia nina mbunge wangu naibu waziri, nikipiga macho huku ndo nakwenda huko milimani nina mbunge wangu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti. Mungu akupe nini jamani? Kwa kuwa wilaya wenzangu huko wana wabunge kweli, wabunge wapo. Lakini sasa mbunge ni nani? Wabunge wako 370 pale. Si mnaelewana eh? Wabunge wako mia ngapi? Sasa mimi na wabunge wana nafasi. Namshukuru sana Mungu kwa kweli kuwa kwenye mazingira ya namna hii ambayo una wabunge ambao yani ni potential kwenye nchi na serikali imewaona basi na wako Babati. Nilikuwa nawaambia wa DC wenzangu tulikuwa Mererani juzi, nikasema jamani, sio mimi ni Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa mnasema bwana Twange kwa nini? Maana tulikuwa pale waziri mkuu hajakaa kidogo anataja mwenyekiti wa bunge ya bajeti ametaja Babati. Umeelewa? Hawajakaa sawa, ametaja naibu waziri michezo, ametaja. Sasa DC wenzangu naona wananiangalia angalia pale.